Hii ni The Loyal Media na karibu sasa tukupe taarifa kutokea makao makuu jijini Dodoma, ambapo leo tunayo taarifa kuhusu mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 2 aitwaye Esan James amefariki dunia na wengine watatu wakidaiwa kuwa wamenusurika baada ya kula kitu kinachodhaniwa kuwa na sumu wakati wakiwa wanacheza. Tukio hilo limetokea Januari 12 mwaka huu katika mtaa wa Mkalama, kata ya Makulu jijini Dodoma, ambapo Watoto hao wanadaiwa walikuwa wakicheza eneo la korongoni, ndipo walipoona kitu kinachofanana na chumvi na kuanza kuilamba. Baada ya tukio hilo kugundulika, ndipo Watoto hao walipowahishwa hospitali na wakati wakipatiwa matibabu mwenzao mmoja akafariki dunia huku wengine wakiendelea na matibabu hadi sasa.
Jeremia, natokea mtaa wa Muhande, Dodoma Makulu, jirani na hospitali ya Muhando. Ilikuwa muda wa saa 5:30 asubuhi. Tulikuwa tunapita njia, kupita njia tukasikia mama analia pale Muhando. Ikabidi tusogee. Tukamuuliza kuna nini? Akasema naomba mnisaidie. Tukamhoji tukusaidie nini? Akasema naomba mnisaidie. Akiwa na watoto wanne, kike mmoja, wa kiume watatu. Baada ya kufika pale, kabla ya huduma yoyote Muhando, mtoto mmoja akawa amefariki pale. Ikabidi Skola na Salome wamsaidie kubeba wale watoto wote wakiwa wanne pamoja na yule aliyofariki kuelekea hospitali ya General. Mimi nikabaki kwa ajili ya kutoa taarifa kwa mwenyekiti na mabalozi.
Wageni wametoka Arusha, walikuja kusalimia hapa korongoni. Watoto wanashuka kuja kucheza kwenye maji hapo. Ili korongo limejaa maji hayo, wanakuja kucheza, au wengine wanakujaga kuchota maji. Sasa nadhani walipoiona ile wakafanyaje, wakazania sukari au maziwa, wakaanza kulamba.
Tumezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi, ambapo amezungumza akieleza kuwa hadi sasa aliyefanya kitendo hicho cha kutupa taka zinazofanana na chumvi bado hajafahamika, huku taratibu nyingine za kiuchunguzi zikiendelea. Hata hivyo, amewataka wazazi na walezi wawe makini katika kuwalinda Watoto wao dhidi ya vitu hatarishi na kuhakikisha kuwa vitu hivyo vinahifadhiwa mbali na Watoto.
Kweli na nikasonga, lakini inaonekana kama ni chumvi idhaniwa kuwa ni sumu. Hii ni kama chumvi chumvi fulani hivi, inadhaniwa kama ni sumu ambayo ilikuwa imemwagwa katika mazingira ambayo mtu ambaye bado mpaka sasa hivi hajafahamika. Kwa hiyo bado tunaendelea, tumechukua sampuli kwa taratibu nyingine za kiuchunguzi. Wazazi walinde Watoto wao, kwa maana ya wakati wanacheza walinde Watoto wao, lakini na watu kama kuna kitu ambacho ni hatarishi kama hiyo chumvi ambayo inadhaniwa kwamba ina sumu, basi wa vitu ambavyo ni hatarishi wachukue tahadhari, hizo wavitupe mbali na Watoto, kama ni kuvifukia, wazingatie zile taratibu.
Kutoka hapa jijini Dodoma, jina langu ni Alfred Blahya na hii ni The Loyal Media.